Mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino Mwanza aliyetambulika kwa jina la Judith amenusurika kipigo kutoka kwa wananchi wenye hasira kali akituhumiwa kujifungua na kutupa kichanga nyuma ya nyumba anayoishi. Mwanafunzi huyo anayesoma shahada ya sheria mwaka wa tatu chuoni hapo anadaiwa kutenda tukio hilo leo saa 11 asubuhi akiwa nyumbani kwake mtaa wa Silivini eneo la Sweya jijini Mwanza.
Jina naitwa Rajabu Ramadhani, mwenyekiti wa mtaa wa Silivini. Ilipokuwa tumefika salama salimini, tukaendelea na shughuli zingine kama kawaida, lakini ilipofika mida ya saa 3 kasoro nilipigiwa simu na balozi wa eneo husika Mheshimiwa Magembe akinieleza kwamba kwa maana ya kwamba kuna mtoto anaonekana ametupwa nje ya nyumba ya Mheshimiwa Kibera. Nikamuuliza mtoto huyo ni mzima, akaniambia sijui. Kwa hiyo mimi nikachukua boda boda, nikawa nimtaarifa na mtendaji wangu wa mtaa, tukachukua boda boda tukaja naye. Tumefika eneo la tukio, tumemkuta yule mtoto tukamfunua, na sisi kwenye mazingira baada tukamwona mtoto amekwisha kufa. Kwa hiyo baada ya hapo wakina mama kabla sisi hatujafika ile yoyo ilivyozidi kuwa kubwa, wakina mama wakatambuana kwamba nani alikuwa na mimba hapa tangu jana na juzi. Wakampata dada mmoja ambaye ni mwanachuo cha SAUT. Baada ya kumpata yule mwanachuo, basi kwa sababu watu kuonyesha kwa wengi walitaka kumpiga, kwa hiyo wakawa wamemuingiza ndani kwake, wakawa wamemfungia, na sisi tukawa tumeshafika, kwa hiyo tukaongeza usalama zaidi ya yule mama. Kwa hiyo mpaka sasa tumekwisha taarifu polisi, wako njiani wanakuja, lakini na yule mama yuko kwenye usalama zaidi kwenye chumba chake, na mheshimiwa mtendaji yuko mle na MG wangu wa mtaa wako mle ndani kwa ajili ya kuendelea kumwangalia yule mama.
Kwa majina naitwa Felista Severini, ni mwanachuo mwaka wa pili Baedi, na mimi ni mwana hostel hapa. Nilikuwa nakaa naye kama rafiki yangu. Yeye anakaa chumba namba 9, mimi nakaa namba 10. Lakini kufika hapo nikaona kuna damu damu, nikauliza kuna nini? Sikuachilia zaidi, nikarudi ndani, ile nakaa naye nikamuita, "Kuna nini? Mbona kama vile kuna damu damu kwenye viatu vyetu? Kuna nini kimefanyika?" Tukatoka ndani na yule rafiki yangu tukaja hapo nje. Tukaangalia, tukafuatilia, mbona hatuelewi, lakini tukafuatilia damu zimeishilia nje. Kuna nyayo za mtu. Tukarudi, hebu tuone hii damu ilianzia wapi. Tukafuatilia kweli nje hapo mlangoni pa namba 9 damu ndio ilipoanzia. Tukasema kama kweli mtu alianguka akaumia, inawezekanaje atulie na maumivu? Angepiga kelele ili watu wamsikie, wamsaidie. Lakini hili sio tukio la kawaida. Tukatoka hapo kufuatilia hiyo damu mpaka nje, sasa tufuatilie vizuri. Kuna kitu kimefanyika. Tulipotoka nje tukakuta kweli kuna mtoto.
Kwa jina naitwa John Stewart Matemba, ni waziri wa ulinzi SAUTSO. Kitendo hichi kwa kweli hatujakichukulia, yani kitendo ambacho kimetuumiza binafsi sisi kama uongozi wa chuo. Lakini hata kabla kitendo hichi hakijatokea, tulishazunguka na mlezi wa wanafunzi madarasa yote kutoa elimu kwa wakina dada wakiwa wamechanganyika na wanaume pia. Tulitoa elimu ya namna gani wanapokuwa wamepata ujauzito, wa namna gani wachukulie, na kama wamefikia sehemu wameshindwa basi kuhimili hali walionayo, basi waje kwenye ofisi za SAUTSO, lakini kwenye ofisi ya mlezi wa chuo. Tulitoa elimu hiyo, lakini bado tunashangaa hawajaelewa, na leo tunaona kitendo hichi kimetokea. Kiukweli kinatusikitisha sana, lakini kwa hichi kilichotokea kama SAUTSO, lakini tutapeleka pia kwa chuo, tuendelee kutoa elimu zaidi kwa wanachuo wenzetu ili wanapokutana na hali kama hizi wasifanye kama hivi, lakini pia waepuke kukutana na hali kama hizi. Kama hawajajiandaa kuzaa, basi waishi maisha ambayo yatawafanya wasipate ujauzito.
Kwa jina naitwa Gabriel Agustino, na niwatake rai wanawake wote, sababu matukio haya ni ya mara ni kwa mara. Kwa mfano, kwa tukio hili sio la kwanza kwa mitaa yetu ya Sweya. Ishawahi kutokea, kuna sehemu ni dampo ya matakataka ishaokotwa mtoto mle, sehemu ni za ziwani ishaokotwa mtoto, sehemu za mlimani ishaokotwa watoto wengi. Kwa hiyo ni tukio mara ni la mara ni kwa mara. Na ukifuatilia kwa makini unakuta ni wanavyuo wa SAUT ama chuo cha uvuvi Fisheries ndio asilimia kubwa wanafanya matukio kama hayo. Tuwatake tu kwamba wakipatwa hali za namna hii wajione ni binadamu, wavumilie, wajifungue vizuri, maisha mengine yaendelee.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru.
Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.